Mimi nimesafiri muda mrefu sana, unaona bwana.
Ndio.
Sasa nimekuacha mjamzito. Baada ndani ya wiki moja ukaushajifungua mtoto kati mimi niko huko. Sasa ndio mtoto wenyewe ndio huyu. Eh?
Mume wangu, hebu acha masiala.
Ngoja, mtoto wenyewe ndio huyu.
Huyu ndo mwanao.
Usinizingue. Nimeshasema mimi sina mtoto wa design hii. Sina mtoto wa design. Hata kwenye ukoo wetu hatuna mtoto wa design hii. Ukweli nikwambie, wewe kama umedangadanga au umependa design hii, umepata bwana design hii, uzae naye upate raha duniani. Usione mimi boyoyo, mimi sio boyoyo wewe.
Mwanangu Chakubanga.
Naam.
Vipi, mbona hivyo? Unaumwa?
Hapana mama.
Una njaa?
Hakuna.
Sijakuzoea hivyo mwanangu.
Leo nina jambo nataka nikuulize. Hivi
Niulize tu mwanangu.
tangia nizaliwe nilipofikia hapa umri huu sijawahi kumwona baba yangu.
Kweli mwanangu, mpaka unafika umri huo wewe babako umjui. Lakini nikutoe wasiwasi, babako wewe yupo. Ni mfanya biashara wa magari makubwa haya ndo anatembea nayo haya. Utakuta mara nyingi anapewa mzigo labda wa kwenda Dubai, wa vitenge, labda mabaibui, madegani, lakini anavuka bodaboda. Kwa hiyo yani huku hajapata bahati ya kula. Lakini unavyoona unakula, unavaa, babako anakuhudumia vizuri tu.
Kwa hiyo unaponiambia babangu kumbe yupo na hizi hela anazotuma ndo tunakula.
Baba yako yupo na anakupenda sana. Na hivi juzi nimetoka kuongea naye, sema tatizo lake ni wakati naongea naye kwenye simu mara nyingi wewe unakuwa haupo. Lakini nikutoe wasiwasi. Hii miezi hii nina wasiwasi naye, lazima atakuja Tanzania na utaonana naye tu mwanangu. Wewe baba unaye, maana usijifikirie vitu vingine tofauti.
Sawa, na ndio maana nikaamua leo niulize, nikajua labda baba yangu labda amefariki, nimefichwa au yupo au labda kakimbia mtoto, ndio maana nikaamua niulize hivyo leo mama.
Hapana baba, hapana. Una haki mwanangu ya kuniuliza, miaka ni mingi. Babako kaondoka hapa kaniacha mimi mjamzito, mimba ndogo ndo kaondoka, mpaka umefikia umri huo, umemaliza na shule, kila kitu, utakosa kumuulizia kweli babako? Babako yupo mwanangu, na anakuuliziaga kweli, mwanangu kipenzi yuko wapi? Namwambia hapa saizi labda kaenda zake tuition, labda kaenda zake huku, kaenda zake huku, mnapishana. Lakini sio kwamba babako hatuhudumii, ananihudumia mimi na wewe pia mwanangu.
Sawa. Kwa hiyo alivyosema hapo kupigia simu anarudi lini?
Mimi nimeongea naye mwisho majuzi, anadai kwamba akipata mzigo wa huku hana siku nyingi. Alafu nikwambie tu kitu kingine ambacho ukijua, babako ni mtu wa surprise sana. Hata nakumbuka mwaka gani ule kabla sijabeba mimba yako, alivyosafirigi, alivyorudi, alirudi kwa surprise. Hakuniambia. Lakini sasa dalili zake anatamani kukuona, ana shauku, anatamani kusema lini anarudi, lakini hajasema, ila anaonekana siku mbili hizi atarudi.
Sawa. Na baba yangu yupoje? Mrefu kama mimi? Mweupe kama mimi? Au yupo labda tu wa kawaida?
Cha kubanga bwana. Ngoja nikuonyeshe picha mwanangu, maana nataka ufurahi leo.
Sawa.
Una maswali wewe? Baba. Baba. Babako. Wewe unamuonaje kwanza?
Ameendana na mimi.
Umeona eh? Babako anakupenda sana mwanangu.
Ya, nimemwona tulivyofanana. Sawa, nimefurahika kumuona kwenye picha lakini bado furaha haijakuwa inapotakiwa mpaka nimuone live.
Sawa, usijali mwanangu. Kwanza leo umenifurahisha, kwanza umeniuliza kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria lini nikae na wewe chini ili nikuelekeze kuhusu baba yako. Kwa hivyo umejigundua mwenyewe, leo umenifurahisha. Nataka nikupikie chakula kizuri, lakini nataka uchague mwenyewe.
Tunaenda gengeni wote, mimi na wewe. Unachagua unachokitaka na kuja napika.
Kweli?
Baba yako hajawahi kujibana juu yangu juu yako.
Sawa. Haina shida.
Nenda kachukue nanili ya kitenga tuondoke. Maskini mwanangu. Leo kamkumbuka baba yake. Mume wangu, rudi basi uko ulipo jamani. Uje kumuona mtoto. Umeniacha toka mimba mpaka leo mtoto kamaliza shule, kila kitu kawa mtu mzima, wewe hujarudi.
Unajua wana maisha yetu si ya kuhangaika. Tunakuja ghafla vilivyo. Kwenye msimu hapo, karibu na msimu. Hapo hapo sawa. Haina shida bwana. Ndio.
Umemwona baba?
Ni shilingi ngapi bwana?
1000.
1000.
Umemwona baba?
Nimeona baba.
Kampokee baba, kampokee baba.
Baba, baba huyo. Kabuke bibi.
Wewe nani?
Mwanao.
Mume wangu. Jamani, sio kwa surprise hizi jamani. Umemwona babako?
Nimemuona baba.
Umeona babako kama mtu wa surprise eh?
Nimeona, nimeamini.
Bwana 1000.
1000.
Hebu mshike basi kwanza mkono babako. Mmeona nyinyi mlivyofanana? Yaani mmefanana balaa.
Nimeona mama.
Siku nyingi mume wangu. Hebu twendeni nyumbani, twendeni nyumbani.
Twende baba.
Ndio mwanangu.
Twendeni.
Mimi ndo mimi baba.
Mume wangu twende nyumbani.
Haya, twende tukaone. Kweli kabisa kweli.
Chakubanga, umemwona baba?
Nimemuona mama baba.
Yaani usio kaniuliza tena maswali. Huyo ndo baba yako. Sema sasa hivi kanenepa.
Niache naenda mwenyewe.
Twende bwana baba.
Baba vipi?
Kwanza kunikataa.
Kwanza nikukataa.
Jamani nimefurahi mimi.
Karibu baba.
Okay, asante.
Nimefurahi sana.
Karibu.
Karibu mama.
Okay.
Karibu.
Karibu.
Lete begi mimi nipokee. Haya, ongea vizuri na baba kwanza jamani.
Karibu babangu. Karibu baba.
Asante.
Karibu. Leta na maji baba.
Haya.
Maana katoka mbali.
Sana.
Karibu sana baba. Mbona nenda sana baba.
Sasa ndio kuangalia mwanangu ndo nakutoka nikutathmini mwanangu huyu.
Ndio mimi mwanao Chakubanga, ndio mimi hapa.
Kwenye ukoo upi? Chakubanga.
Mume wangu, karibu.
Ndio mimi mwanao.
Karibu sana. Pole. Chakubanga, umeona baba?
Nimemuona baba.
Yaani huwezi kuamini mume wangu. Tulikuwa tunakuzungumzia sio muda. Nikamwambia babako atabiriki kama upepo. Huyu hapa sasa. Umemwona baba?
Basi sawa.
Nimemuona mama.
Umefurahi eh?
Njoo, mama Chakubanga.
Nimefurahi sana.
Eh.
Njoo. Mama Chakubanga.
Bemi.
Njoo kwanza kidogo. Njoo. Njoo mke wangu. Mimi nimesafiri muda mrefu sana maana bwana.
Ndio.
Sasa nimekuacha mjamzito. Baada ndani ya wiki moja ukaushajifungua mtoto kati mimi niko huko. Sasa ndo mtoto wenyewe ndio huyu.
Mume wangu, hebu acha masiala.
Ngoja, mtoto wenyewe ndio huyu.
Huyu ndo mwanao.
Usinizingue. Nimeshasema mimi sina mtoto wa design hii. Sina mtoto wa design. Hata kwenye ukoo wetu hatuna mtoto wa design hii. Ukweli nikwambie, wewe kama umedangadanga au umependa design hii, umepata bwana design hii, uzae naye upate raha duniani. Usione mimi boyoyo, mimi sio boyoyo wewe. Mwanangu mlemavu wa ngozi.
Mwanaume wewe una dhambi.
Mlemavu wa ngozi.
Eti kwenye ukoo wangu hamna design kama hii. Wakati kwenye design ndo huyu hapa mtoto wako. Huu ndo ukoo wako. Umeona huu?
Wewe achana mimi wewe.
Achana na mimi kitu gani? Sasa unataka kuniambia mimi mtoto wa nani?
Utajua wewe sasa.
Ha, wewe una masiala wewe.
Wewe kuna mtu design ya hii umemuona umempenda brother mimi.
Usinichanganye. Kwanza ngoja nimpigie mjumbe aje hapa.
Wewe nini?
Yaani unaponichanganya niko tayari twende hata kwenye DNA.
Kwa nini DNA kwanza isome?
Isisome kwa sababu gani?
DNA itasoma pale?
Itasoma, na ikisoma kama ni mtoto wako basi utalipa gharama zote tulizozitumia.
Wewe mimi sina mtoto design.
Na usinichanganye.
Sina mtoto design nishakwambia. Mimi sina mtoto design hii. Nishakueleza. Katika ukoo wetu hatuna mtoto design hii.
Yaani wewe. Mimi mwenyewe kwenye ukoo wetu sina mtoto wa design, ndo nimekuja kumzaa huyu na babake ni wewe.
We wapi we?
Wapi?
We! Utakwenda kokote kule wapi?
Nakwambia hivi kwanza mimi ngoja nakwambia tutasimama kokote.
We mpigie mjumbe wako. Mjinga nini? Na we wapi? Kakwambia nani?
Sintanie mimi. Wewe kama mpata wako huko nje wanakushika masikio umerudi na hela alafu ulete mimi ujinga. Siku zote unanihudumia mtoto, mtoto ndo huyu, nikupe mtoto gani sasa?
Nilikuwa sijamuona.
Una matatizo.
Nimemwona live mtoto mlemavu wa ngozi huyo.
Ndo wako sasa.
Ah, wapi?
Chakubanga, usijisikie vibaya mwanangu. Huyu ndo baba yako, anajifyatuaga tu akili. Mwanao huyu.
Anadizima data tu. Wala mimi sio babako. Mwambie kuonesha babako mzazi.
We. Ah, subiri, subiri. Mimi nataka kumaliza utata. Hapa namuita mimi mjumbe. Mimi sio mjinga. Kia Mungu mimi sio mjinga.
Unataka kuniambia maana kitanda kizaela ndio hivi?
Wewe una wazimu.
Wewe bwana, huyu mtoto wako bwana, acha kunipigia kelele.
Nenda zako mpigie mwe wako, mpigie mjumbe wako vipi wewe? Unaniambia nini?
Laini iko bize. Patikana tu. Eti nasema nikuache, nikuache. Hehe. Wewe umeakanyaga. Tena umeakanyaga.
Wewe ndio umeakanya.
Wewe huko kwenu huko watu kama mnao kibao, afu sasa unajifanya kujisaulisha nini wewe? Huyu si mtoto kama watoto wengine. Halo. Mjumbe. Naomba unisaidie babangu, hapa nyumbani kwangu nina matatizo.
Wewe ndio una matatizo.
Naomba unisaidie maana mume wangu karudi hapa ananiambia kwamba huyu mtoto yeye sio wa kwake. Nimtafute babake. Babake nani kama si huyu? Njoo babangu unisaidie. Njoo nisaidie baba. Njoo baba serikali, njoo serikali, njoo njoo njoo. Afadhali.
Koni.
Afadhali mjumbe ulivyokuja.
Sio kulikoni.
Ah, nipe taarifa.
Mjumbe, samahani kwa usumbufu.
Naam. Mhm.
Hebu njoo bwana mjumbe. Sasa sogea kwanza karibu.
Mhm.
Samani.
Mm, naam.
Bwana mjumbe, hebu njoo kwanza.
Naam.
Kaa kwa upande wako.
Mhm.
Unaona bwana?
Mm.
Ehe. Na bwana mkubwa, hebu njoo. Njoo kwanza. Ehe. Hebu kaa kwanza hapa.
Mhm.
Wewe na mama yako tukaa hapa. Bwana samani bwana mkubwa.
Mhm.
Mimi bwana ni safiri muda mrefu bwana mjumbe, si ndiyo maana yake?
Ndio.
Baada ya kusafiri kwa muda mrefu nilimwacha mjamzito.
Mhm.
Nimekaa wiki tu amejifungua mtoto.
Mhm.
Sasa kipindi chochote nimerudi, anipiga simu na mtoto wako anakutafuta. Mwana anataka kuona live.
Mhm. Mm.
Mwana anataka kuona live.
Mhm.
Kama nitarudi mwanamke wangu sijali.
Ndio.
Leo narudi anaonyesha mtoto ndio huyu.
Mhm.
Anasema huyu ndio mwanangu.
Mhm.
Katika ukoo wetu sisi hatuna rangi hii. Hatuna mzungu, hatuna rangi hii.
Hata upande wa mababu zenu hamna.
Hata kama babu zetu sisi hatuna. Huyu mwanangu atakuwa amechepuka.
Mimi sijachepuka.
Mama, ngoja ngoja
Yake bwana mjumbe, naomba tusaidiane.
Hilo mimi
ngoja
Wewe mwanamume
nakataa.
ngoja kwanza, ngoja kwanza, wasi ushaongea,
na mimi mwanamume, naomba tusaidiane. Huyu kachepuka huyu. Amependa design hii.
Sasa subiri kwanza mjumbe naye aongee, unaongea tu peke yako.
ngoja niongee kwanza, ngoja kwanza, ngoja niongee, ngoja nataka kuongea.
Wewe vipi wewe, usinichukulie mimi boyoyo wewe. Mimi sio boyoyo wewe.
Mama ndio unayesema kwamba huyu ndio baba watoto wako, umezaa naye.
Ndio baba mtoto wangu.
Nipe ilikuwa, nipe taarifa ya huyu ya kwa huyu baba yake ilikuwaje? Nipe taarifa kwa huyu baba huyu mwanangu.
Mimi mume wangu ameondoka kutoka, ameenda zake safari, kaniacha na mimi.
Mhm.
Ngoja
Mhm.
Si unanielewa vizuri?
baraguzi.
Mhm. Mhm.
Na mpaka amepiga miezi kabisa ile kweli mimi huyo mtoto wa kwangu, maana huku mimi naenda na kalenda.
Mhm. Mhm.
Leo hii mtoto huyu hapa namuonyesha mtoto wake ndio huyu, ananiambia mtoto sio wake. Mimi nimpeleke wapi wakati babake ndio huyu? Na mbona toka mwanzo tulishakubaliana?
Mjumbe, mimi mzalamu halisi sketi na blouse.
Sasa ngoja wewe, ngoja kwanza.
Ni mzalamu halisi sketi na blouse.
Kingwendu, unataka kuniambia huyu mtoto si wako?
Mtoto mimi sio kwangu.
Mtoto wa nani?
Mtoto huyu mama.
Baba yake nani?
Atamjua yeye mtoto wangu.
Baba yake ndio wewe.
Sasa kutaja wewe. Mbona wengine wapo, wanaume wengine wamepambana hawajawataja?
We unakufuru we mzee wewe.
Akutaja wewe.
Mjumbe, usiniletee kitanda kizaharamu.
Eh? Sasa ngoja kwanza, sikiliza, ngoja.
Usiniletee kitanda kizaharamu.
Sikiliza kwanza. Huyo wanaume wangapi amepambana nao mpaka akutaje wewe?
Sema baba.
Basi sikia mjumbe.
Wanaume wangapi amepambana nao?
Ngoja tuamalize.
Mbona hajawataja akakutaja wewe, wewe mtoto wako?
Sawa. Mjumbe.
Wakapiga taje mimi huyu anania anachokifanya mimi ni kunizalilisha mtoto mpaka sasa hivi unalivyokuwa.
Eh. Eh, amkapiga DS, amkafanya vipimo. Eh?
Kweli mume wangu
Eh?
Hata tukienda kwenye DNA haitosoma.
unafanya mambo kama hayo?
Ukasoma DNA, usema kweli mashine inasoma, itasoma.
Itasoma, itasoma. Kwa nini sisome?
Kwa unamtetea.
Hapana, nasemaje?
Mimi niko tayari tukauze viwanja.
Wanaume wako wangapi duniani?
Kwa unamtetea huyu mama mjumbe.
Si tuende kisheria, watu wanaume si wako wengi. Mbona hajawataja wengine akutaje
Eti jamani.
Basi sawa.
wewe?
Sasa bwana mjumbe na huyu mama mtolea huyo mtoto, mimi naondoka.
Eh? Eh. Ah, hapana, hapana.
Aondoke, aondoke.
Wewe unamtetea.
Sheria itapita mkondo wake.
Mimi nishasema katika ukoo wetu hatuna
Hapa aondoke.
Sheria itapita mkondo wake.
mtoto design hii.
Kwa mtindo huo kukutajia wewe, hapana, haiwezekani.
Kwenye ukoo wetu hakuna mtoto design. Wewe mbona lazimisha? Mtolea wewe sasa mwanao. Ah, wewe mwanao. Hamna.
Baba hapa uondoki.
Chombo cha dola kitafanya kazi yake.
Unaondoka na mwanao, unaondoka na mwanao.
Chombo cha dola kitafanya kazi yake.
Alafu na wewe nani kumbatia babako.
Huyu ni mwanao, mama na baba, chukua mtoto wenu mkalee mtoto wenu. Acha ubaguzi.
Mbaguzi huo vipi?
Mume wangu, hebu punguza basi hizo hasira. Mtoto huyu usibague watoto, huyu mtoto wako.
Hebu niachege huko.
Nikuachie nini? Mume wangu una tabia mbaya, kitanda kizai alamu, huyu mtoto wako.
Ni mwanao baba. Twende ndani.
Kweli kweli kitanda kizai haramu. Kweli huyu mwanangu jamani, tusikatae watoto. Yeah.
Kabisa.